Chukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata."
Haitakupata. Kwa hiyo shetani amepandikiza neno ndani ya Petro. Na Petro yeye akafikiria kwamba huyu ni Mungu anasema, ni jambo jema hili, lakini angalia mstari wa 23.
Mstari wa 23. Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu."
Yesu akageuka akamwambia Petro, Yesu ambia nenda kwangu shetani wewe. Kwa ina maana kumbe shetani anaweza akatumia pia neno, maneno ya kuzunguka sikia nikafikiri
Mm.
ni Mungu, kumbe ni shetani. Kuna mtu mmoja ambaye kule Marekani alisikia sauti ya Mungu, akasikia kama sauti ya Mungu ambaye aende kwenye kisiwa fulani kwa missionary kule. Akauza kila kitu. Alafu sijui alifanyaje, yani ni kama akatengeneza sijui ni mashua au ni kitu gani, mpaka akaenda kwenye hicho kisiwa. Amefika hicho kisiwa, ameshuka, hakuna mtu hata huyu anaishi pale. Ila alisikia Mungu akamwambia nenda kule ukawe missionary.
Sema.
Hamna mtu hata mmoja. Amerudi Marekani amevunjika moyo.
Mm.
Hakuelewa jinsi ya kupambanua sauti ya Mungu.
Mm. Mm.
Sauti ya Mungu kuna namna ya kuipambanua.
Yeah.
Njia ya kwanza, je, hili ambalo nimeambiwa nilifanye linaendana na maneno yaliyoandikwa?
Mm.
Maana hii Biblia ndio inatusaidia kupima neno la moja kwa moja ambalo Mungu amelisema, tujue kwamba ni Mungu au sio Mungu.
Mm.
Linapimwa na maneno haya.
Mm.
Amen.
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 Neno hili lililoandikwa lenyewe halipimwi, maana lilishapimwa wakati linasemwa na lilipoandikwa.
Mm. Mm. Mm.
Njia ya pili ya kupima maneno kwamba haya ni ya Mungu au vipi? Njia ya pili, sikiliza, sikiliza, labda kabla sijazungumza hii, nitaka kuzungumza ya tatu, lakini nizungumze ya pili. Ya pili, je, linaendana na mazingira ya mambo unayopitia, maisha yako? Yes. Maisha yako linaendana na mazingira, hali halisi ya mazingira. Sasa kama fikiria tu, tayari umeshaacha wokovu, umeshaingia kwenye mambo ya zinaa, lakini kila ukifumba macho kwenye maombi yako unasikia niko pamoja nawe mwanangu, nitaendelea kukutetea. Sasa haiendani na mazingira yale unayopitia.
Yeah.
Kwa kama kwenye kanisa letu hatuendi vizuri kwenye utoaji, hatuendi vizuri kwenye ushuhudiaji, hatuendi vizuri kwenye nini, na tunapata mtu anasimama, wanangu, nawapenda wanangu, niko pamoja nanyi, nafurahiwa nanyi wanangu mno.
Mm.
Huu tayari mlango wa kanisa umeanguka, kwa hiyo tunauegemeza, maana pesa za bawaba hatuna na misumari. Tunajua hapa kuna shida, maana tunatiwa moyo wakati ambapo hatufanyi vizuri kwa makusudi.
Mm.
Na hilo tunaliona kwenye zile barua saba za Ufunuo Yohana. Ninalo neno juu yako kanisa la Efeso, umeuacha upendo wa kwanza.
Mm.
Kuna mazuri ndiyo yapo, lakini kuna hii. Lakini tunapoona tu ujumbe unapongeza na kusifia wakati hatuendi sawa, tunajua hapa kuna shida.
Mm. Mm. Yeah.
Njia ya tatu pia ambayo inaweza kusaidia kwamba hili neno la moja kwa moja limetoka kwa Mungu ni pale amani ya moyoni.
Mm.
Je, hili neno limekupa unasikia amani moyoni?
Maana kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa kwa Roho Mtakatifu na umejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Shetani anapopenyeza kitu chako, kitu kinachoharibika cha kwanza ni ile amani yako ndani.
Mm.
Yesu anasema amani yangu nawaachia, amani ni wapayo, hakuna si kama dunia inavyotoa. Kwa hiyo tunapima neno la moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwa kutumia amani ya Mungu ndani yetu.
Yes.
Okay, dada, mimi naona wewe nataka mimi naona utanifaa wewe mchumba wangu. Okay. Okay. Na Mungu unapookoka, hata kama unaona siku zimechelewa za kuolewa, sio vizuri kutoa jibu siku hiyo hiyo. Kama unajiozesha mwenyewe ndio, yani siku hiyo umeshatoa jibu. Hapaiwi hivyo. Hata kama siku hiyo utasikia amani ya moyo kwamba kweli huyu ndio mwenyewe, mwambie basi nipe muda na mimi. Amen.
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 Nipe muda. Na kama unaondoka unasikia unaendelea kuwa na amani, amani ya kudumu. Yaani imejengeka leo amani, lakini kesho pia umekuwa na amani. Amani inaendelea tu. Unaona huyu ni Bwana.
Amen.
Na baadaye wakati mwingine unaweza ukarudi ukamwambia, unarudi sasa unamwambia, naona nina amani na hili jambo, kwa hiyo tuendelee na hatua ambazo zinazochukua hatua zinazofuata.
What?
Alafu na mimi utanieleza ili na mimi nieleze niende kwenye hatua zinazofuata. Na hatua ya kwanza unapopata mtu wa kukuoa au msichana, hatua ya kwanza sio baba yako wa kimwili. Mtu wa kwanza ni baba yako wa kiroho.
Mm. Mm.
Your pastor. Pastor wako ni mtu wa kwanza, sio baba yako wa kimwili.
Mm.
Pastor wako ndio wa kwanza unamueleza.
Mm.
Alafu na yeye atakwambia, hawezi kuambia oh, mwanangu, atakwambia nipe muda niweze kuomba. Nipe muda niweze kuomba. Na baadaye anakwambia hili jambo nimeona nina amani nalo. Au anaweza kusema hili jambo naona sina amani nalo, lakini muamuzi wa mwisho ni wewe.
Ni wewe.
Amen. Kwa sababu sisi wachungaji hawaamulii watu kwamba olewe na fulani, hapana.
Yeah, yeah, yeah.
Ni kwa sababu yeye ana nyumba yake, wewe ndio huyo utakaa naye maisha yenu yote.
Yeah.
Kwa hiyo atakushauri tu, sasa mimi naona hii inaweza ikawasumbua. Ila wewe nawe sikiliza moyoni mwako. Kama utaona kwamba anakufaa, mimi naona hakufai kwa 1, 2.
Yeah.
Lakini siku zinaenda, siku zinaenda, miaka 30 sasa, miaka 35 sasa. Sijapata siku naenda mchungaji na anamwambia bibi. Lakini hatuhesabu miaka.
Amen.
Mungu anapokuwa upande wetu hatuhesabu miaka.
Amen.
Tunasema mapenzi yake yatimie.
Yatimizwe, yes.
Dada mmoja nimekutana naye nadhani miaka 3 iliyopita akiwa na miaka 35. Akanieleza nimeambiwa na mikosi sijui na nini, siolewi na mikosi, wachungaji wananiambia na mikosi. Na mimi nikaangalia sioni mikosi yangu, nikamwambia sioni hata mimi kama una mikosi. Ila mngojee tu Bwana. Mtu amesoma sana, degree 2 unafahamu. Tukaachana miaka 3. Miezi miwili iliyopita sema askofu, napenda kushirikisha jambo. Nikamwambia jambo gani? Mwezi wa 11,